Akiwa bandarini kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya mashindano ya Muungano Cup yanayofanyika visiwani Zanzibar, msemaji wa Singida Black Star Hussein Masanza aliweza kujibu swali aliloulizwa na waandishi kwamba nini watafanya wao kama klabu ya Singida Black Star kuhusu taarifa au mwandishi au mchambuzi Wilson Oruma baada ya kusema kuwa Singida wapo kwa ajili ya kuinufaisha Yanga kwenye ligi hii. Msikilize.
Sasa hayo mambo ndio yanawapeleka watu mahakamani. Kwa sababu ukisema jambo si una ushahidi, unatakiwa uthibitishe basi.
Unasikia, lakini
Kwa hiyo kama kuna ambaye amesema hivyo, anachotakiwa ni kuthibitisha tu. Na bodi ya ligi pamoja na TFF kila siku huwa wanatoa tangazo kukumbushia. Wanasemaje? Pinga upangaji wa matokeo. Kama una taarifa tuma email. Sasa labda aulizwe ameshawahi kutuma email yoyote? Kinyume na hapo atakuwa anavunja sheria na anazikosea heshima timu zote ambazo zinaenda kushindana kwenye ligi kuu. Tusiamini sana maneno ya wachambuzi. Wachambuzi wengi ni deiwaka. Wachambuzi wengi hawana ajira. Na maofisini mwao wanaambiwa, we bana, sisi hapa tunakupa platform, kajiongeze. Sasa kwenye kujiongeza kila mtu na akili yake. Kuna ambao wanajiongeza wako vizuri timamu, wanafanya mambo kwa kuheshimu sheria na kuheshimu brand za watu. Lakini kuna wengine kwenye kujiongeza anaweza kusema lolote hata bila kujua kwamba, na bahati mbaya sana hawa watu ambao wanajiongeza kienyeji yenyeji hawawezi hata kulipia legal fees, gharama hizi za kisheria, kwamba umeitwa mahakamani una kesi hapa, hawawezi hata kuendesha hiyo kesi. Kwa hiyo inaenda kutumika huruma, tusameane, unajua tumeteleza na nini. Mimi nitoe tu wito na niwakumbushe jamani, hizi timu ni taasisi. Haijalishi wewe unajisikiaje, mihemko yako isije ikakuingiza matatizoni. Mimi nimefanya kazi sehemu nyingi kabla sijaja kwenye mpira wa miguu. Ni kwenye mpira peke yake makosa mengi ya kisheria yanapuuziwa kwamba ni mambo ya kibinadamu. Taasisi nyingine watu wangekuwa wanashinda mahakamani kila siku. Kwa hiyo niwahimize na hata vyombo vinavyosimamia mpira wa miguu visikubali. Wewe unaweza ukafikiri labda Singida inavyosemwa kila siku inachafuliwa Singida tu. Inachafuliwa ligi kuu, inachafuliwa mpira wa Tanzania. Tupo kwenye CAF ranking kila siku tunafanya vizuri huko. Wewe usifikiri majirani wanatupenda huko. Inawezekana nao wanataka kuchochea haya mambo ili ligi yetu iharibike. Kenya walikuwa wanaongoza sana kwenye mpira. Walikuwa wanafanya vizuri sana misimu ya miaka ya nyuma. Sasa hivi Kenya iko wapi? Mambo kama haya kuyapuuzia puuzia. Kwa hiyo tuwe smart. Sisi hatuna shida kukosolewa hata kidogo. Yaani katika timu ambayo kila siku inazungumzwa ni Singida, hatuna shida. Lakini usituweke katika, usituchafulie brand. Singida ni timu kubwa, ni timu ambayo ina malengo makubwa. Ukisema Singida haina malengo, malengo yake tu ni kuifanikisha malengo ya Yanga, huyo unayemzungumza ni bingwa wa CECAFA. Huyo unayemzungumza ameingia group stage. Timu zimechukua miaka mingapi kuingia group stage? Lakini Singida tumeingia mapema. Hiyo timu unayozungumza inamiliki uwanja wake wa kisasa kwa 100%. Pengine kuliko hata hizo timu ambazo zinahusishwa nayo. Kwa hiyo mtu akizungumza hivyo, kwa mtu mwenye akili timamu anaona huyu ni mpuuzi, ndio wale ambao wanajiongeza kwa kuzungumza lolote lile. Sasa hatuwezi kuzungumza zaidi. Nadhani sasa hivi mimi nimefurahi sana klabu ya Yanga kuanza kuchukua haya mambo kwa kisheria. Simba wafanye hivyo hivyo. Kama kuna watu wanawachafulia timu yao, wasiangalie ushabiki wa mpira wa miguu Simba na Yanga na Singida na Azam. Waende wakawawajibishe. Wapo, kuna watu wapo kabisa wanaichafua Simba kila siku. Singida na sisi tutaenda hivyo hivyo mpaka pale ambapo tutafikia hatua tutaheshimu hizi brand za watu.
Na mnaikanusha
Kuhusiana kwa chochote maana yake nini?
Kama ambavyo mchambuzi Wilson Oruma amezungumza.
Yaani ingekuwa hivyo wanavyosema wachambuzi, sisi mapema tu tungeshafutiwa usajili wa timu yetu. Kwa sababu hii timu zinaendeshwa kwa mujibu wa usajili ambao taratibu zipo zimewekwa na TFF. Hakuna timu inakuja tu inajiamulia inakusanya wachezaji inaenda kucheza ligi. Hakuna. Kwa hiyo ni matusi hata kwa wasimamizi wa mpira. Yaani unapozungumza vitu kama hivyo, kama ingekuwa ni kweli basi maana yake unatukana TFF, unaitukana bodi ya ligi, unatukana BMT, unatukana Wizara ya Michezo, unatukana kila mtu ambaye anasimamia mpira wa miguu. Yes. Lakini mimi nina jambo lingine la ziada. Kwa sababu tunaenda kwenye mashindano ya Kombe la Muungano, kwa niaba ya uongozi hili nimeruhusiwa kulisema na nalisema. Kwa masikitiko makubwa sana mpaka ninavyozungumza dakika hii, Singida Black Stars tunafahamika kwamba ni mabingwa wa kombe la Afrika Mashariki CECAFA, lakini hatujapewa hata 100.
Mpaka leo.
Mpaka leo ile zawadi ya bingwa, bingwa anatakiwa apewe dola 30,000.
Kama prize money. Singida Black Stars licha ya jitihada ambazo tumezifanya kufuatilia, kuwasiliana, mwanzoni walikuwa wanatupa ushirikiano mzuri, lakini sasa hivi hata kutujibu hawatujibu tena. Sasa sisi tunapata pressure kutoka kwa wachezaji wetu ambao wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa ule, wametumia jasho, nguvu, muda. Uongozi wa klabu umefanya taratibu zote mpaka tunashiriki mashindano tunakuwa mabingwa, lakini mpaka ninapozungumza sasa hivi hatuna cha kuwajibu wachezaji wetu. Wanaulizia hela zao za ubingwa, sisi tukiuliza huku hatupati tena majibu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kupitia vyombo vya habari kuwakumbusha waratibu na waandaji, tunafahamu dhamira yao ni nzuri, lakini ukimya wao unatupa mashaka, tutalipwa lini? Sawa sawa, eh? Kwa sababu si mabingwa. Yaani sije ikatokea mpaka tunaenda tunakutana, tunaenda nini bingwa mtetezi, pengine mwaka huu akawepo tena, itakuwa ni jambo la ajabu kama tutaenda tena msimu huu kushiriki na hatujalipwa pesa zetu. Kwa hiyo hatusemi hivi kwa kulaumu, tunafahamu pia inawezekana ni swala la bureaucracies, tunafahamu namna ambavyo zawadi huwa zinaweza zikachelewa, lakini basi angalau watuambie ili na sisi tuwe na nguvu ya kuwaambia wachezaji wetu, tuwe na nguvu ya kuwaambia wadau wetu, watu ambao wanatuunga mkono kwamba angalau tuna, hata na mimi ninapokuwa nasema ni bingwa Afrika Mashariki na Kati, niwe nimelipwa, hata bingwa na tamba na sina hata mia. Nadhani halijakaa vizuri, na waratibu kama wanatusikia basi walifanyie kazi ili tuweze kujenga imani kwa wachezaji wetu waweze kwenda kushiriki kwa kupambana tena.
Na protocol mlizifuata step by step, na mwanzoni waliwaambia watakamilisha lini mchakato?
Hatua zote zilifuatwa. Na ndio maana nikasema tumefuata njia zote sahihi rasmi kwa kuwasiliana na wakawa wanatupa majibu hivi karibuni, hivi karibuni, hivi karibuni. Kwa hiyo mpaka sasa imefikia hatua sasa hawatujibu tena. Sasa sijui wanaona tunawasumbua au maskini ya Mungu na wao bado wanaendelea kuangalia namna ya kufanya. Sasa huo ukimya ndio unaotupa mashaka. Hatuwatuhumu lakini hatuwaelewi. Watupe tu maelezo na angalau basi ndani ya wiki mbili hizi tunapoenda kule Muungano basi hata wachezaji wasione tunaenda kwa mashindano yenyewe hela haitoki. Japo kule Zanzibar wamenyooka. Unapata chako vizuri kabisa. Lakini kwa CECAFA tumekuwa disappointed sana. Ndugu yangu, CECAFA tangu Septemba mwaka jana tumechukua ubingwa tarehe 15 nadhani pale. Mpaka leo hatujapatiwa fedha zetu za ubingwa. Ni jambo ambalo linatusononesha mpaka tunalizungumza kwa vyombo vya habari, manake tumeshafanya kila kitu. Hatujapata majibu yanayojiridhisha.
Aucho yupo?
Yupo. Timu nzima ipo, tunaenda kule. Hata Lamini yupo. Imoro yupo. Bwana, asanteni sana.
Yes, na hivyo ndivyo alivyomaliza msemaji wa Black Star akisema kwamba mambo hayo ndiyo huwapeleka watu mahakamani. Je, nini watafanya Singida? Watampeleka kizimbani mchambuzi Wilson Oruma au watamsamehe? Dondosha comment kwenye uwanja wa comment na usisahau kusubscribe Kings Media kwa taarifa zaidi za michezo.